Choo kwa tabu sana, umefunga choo, yaani ukijisaidia sana choo kinatoka kama karanga. Ni mwanaume unajisaidia inatoka kama choo cha mbuzi, unajisaidia kama choo cha mbuzi, ni mwanaume. Na kuna wakati tumbo huwa linakuwa linavuruga, wakati mwingine umetumia dawa imeshindikana. Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Eh?
Naitwa Yusufu.
Yusufu, shida yako imekuwa nini?
Shida yangu na muda mrefu na choo, yani haja inanisumbua, haja kubwa.
Aje na kusumbua.
Ndio.
Ukienda chooni inakuwaje?
Yaani inatoka kwa shida, inatoka kidogo sana.
Inatoka kwa shida kidogo.
Ndio.
Naona ukienda chooni unajikamua, alafu inatoka vitu vidogo vidogo kama vile vimavi vya mbuzi.
Kama mbuzi ndio.
Ninapoongea na wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Yusufu.
Yusufu. Mungu anakufungua, ukitoka hapa utapata choo kizuri laini kama ndizi.
Amina.
Kama ndizi. Sema Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Magumba.
Yusufu, ni mara yako ya ngapi kufika hapa WRM?
Ni mara ya tatu. Asante.
Na unatokea maeneo gani?
Natokea Tabata Kinyerezi.
Leo umepata neema ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye, na tunatamani kusikia kutoka kwako ni nini hasa ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kuzungumza na wewe.
Napenda kumshukuru sana Mungu kwa kupitia mtumishi Nabii Suguye. Ni kwamba hili swala nilikuwa naliomba siku zote. Kila nikija hapa nilikuwa namsihi sana Mungu kwamba angalau mtumishi anione kutokana na hili tatizo linalonisumbua kwa muda mrefu. Kwa sababu nimejaribu kutumia sana dawa za kila aina lakini bila mafanikio. Na nimeshaenda baadhi ya makanisa mbalimbali wameniombea. Hii hali inakuwa inaendelea, inajirudia, inatokea, inajirudia. Kwa hiyo inafikia hatua hali inakuwa ni mbaya sana, tumbo linakuwa linauma sana. Lakini leo namshukuru Mungu, nilimsihi sana Mungu angalau mtumishi anione, hasa alivyosema kwamba jaribu, yani alivyokuwa anatuongoza katika maombi yale ya pamoja kwamba muombe na mtoe sauti, na mimi kweli nilikuwa nafuata kama anavyosema na nilimsihi sana Mungu. Namshukuru Mungu kaweza kumtumia mtumishi wake akaniona. Na baada hapo alisema kwamba kuna mwanaume mmoja ana tatizo la kusumbua na haja kubwa. Anapata haja yake kama choo ya mbuzi. Na kweli mimi baadaye niliweza kusimama, nikanyosha mkono na akanioja, akaniuliza jina lako ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Yusufu Magumba. Akasema ni sahihi kweli unasumbua na hiyo tatizo? Nikasema ni sahihi kabisa, ni muda mrefu sana.
Kuna mwanaume mmoja yuko mahali hapo, mwanaume, ukienda chooni unapata choo kwa tabu sana. Umefunga choo, yaani ukijisaidia sana choo kinatoka kama karanga. Ni mwanaume unajisaidia inatoka kama choo cha mbuzi. Unajisaidia kama choo cha mbuzi, ni mwanaume. Na kuna wakati tumbo huwa linakuwa linavuruga, wakati mwingine umetumia dawa imeshindikana. Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Eh?
Naitwa Yusufu.
Yusufu, shida yako imekuwa nini?
Shida yangu na muda mrefu na choo, yani haja inanisumbua, haja kubwa.
Aje na kusumbua.
Ndio.
Ukienda chooni inakuwaje?
Yaani inatoka kwa shida, inatoka kidogo sana.
Inatoka kwa shida kidogo.
Ndio.
Naona ukienda chooni unajikamua, alafu inatoka vitu vidogo vidogo kama vile vimavi vya mbuzi.
Kama mbuzi ndio.
Na mimi kwa kweli nimeshangaa sana, sababu sikutegemea hiyo neema haijainitokea, ndio nashangaa leo imenitokea hali kama hiyo. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kuweza kumaliza hilo tatizo langu. Na akasema kwamba umeshakuwa huru na umeshaponywa.
Yusufu, Mungu anakufungua, ukitoka hapa utapata choo kizuri laini kama ndizi.
Namshukuru sana Mungu kwa hiyo.
Katika changamoto yote hiyo, uliwahi pengine kuzunguka wapi na wapi ili kuweza kutatua changamoto yako?
Nimepita sehemu nyingi, makanisa mbalimbali na baadhi ya hospitali, nishaenda hospitali mbalimbali. Wamenipa dawa lakini bila mafanikio.
Hii hali wewe ilikuathiri vipi?
Hii hali ambayo ilikuwa inaendesha ni kwamba tumbo lilikuwa linauma, kwa sababu mimi mpaka nilikuwa na hisia zingine tofauti. Kwa sababu nikaona tumbo gani sio sikia dawa. Kwa sababu naweza nikatumia dawa siku mbili ile hali inarudi tena. Na mpaka sasa hivi sikufichi, jana tu nilikuwa nakunywa dawa moja za kutumia dawa za kienyeji hizi. Kuna mtu aliniletea hiyo dawa sema inaweza kukusaidia, lakini hali ikawa ndo mbaya zaidi. Sikufichi mpaka leo ni siku ya tatu sijapata haja kubwa.
Mtumishi wa Mungu ameweza kuzungumza na wewe kwa habari ya ni ya ndani sana hiyo ya maisha yako. Pengine labda uliwahi kukutana naye ukamwelezea nini unapitia katika maisha yako.
Yaani nazungumza ukweli wa Mungu, sijai muona, yani sijai zungumza naye na sijai onana face kwa face hata siku moja. Sijai onana naye kabisa. Na leo ndo mara ya kwanza. Ndio.
Na umekuwa ukisumbuliwa na tatizo ukipata maumivu ya tumbo, na mara baada ya mtumishi wa Mungu kuzungumza na wewe, kwa sasa hivi hali yako unajisikiaje?
Nasema pamoja kwamba sijaenda uani, lakini na imani kwamba hii hali ishakuwa salama kabisa, kwa sababu ile hali tumbo limeachia, najisikia sasa hivi salama kabisa. Ndio.
Kuna ambaye anapitia changamoto kama ya kwako au anapitia zaidi ya changamoto ya kwako, anapitia matatizo ambayo ni makubwa zaidi. Wewe kama wewe unamshauri nini?
Kwa kweli mimi nawashauri watu wengi sana, na nitaendelea kusema hata kama mtu ndakutana naye mwenye tatizo mbalimbali. Mimi nasema kwamba sisi wanadamu huwa tunahangaika tu. Tunahangaika kwa sababu Biblia yenyewe inaongea kwamba mtegemee mwanadamu amefanya nini? Amekwisha laniwa. Kwa sababu kama ukitambua swala kama hilo, unakuwa na uelevu mzuri sana kwamba Mungu yupo na Mungu anaponya. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wengine ambao wamepata matatizo mbalimbali, ambao wamehangaika, wameshindikana, wameenda kwa waganga, kwa madokta imeshindikana, waje kwa Mungu tu, Mungu yupo. Waje kwa Nabii Suguye atawaponya. Huyu ni mtumishi wa kweli. Kwa kweli nimeamini kwa sababu hili swala mimi sijaimwambia na sijaonana naye macho kwa macho. Nimeshangaa sana. Kanijuaje mimi? Na akasema kuna mwanaume mmoja hapa na tatizo la choo la tumbo kupata haja. Na kweli nikasimama. Na mimi ndio tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua sana. Nilimsihi sana Mungu kwa siku ya leo, nimemsihi sana Mungu. Unaona. Kwa hiyo mimi nawashauri sana wale wanaopata matatizo mbalimbali, wanasumbuliwa na matatizo magonjwa, maisha yanawasumbuliwa, wajaribu kuja hapa na uhakika watafunguliwa na mambo yao yatakwenda vizuri sana. Amen.
Umekuwa ukimsihi Mungu kwamba akuonekanie katika changamoto yako, na hatimaye leo Mungu ameweza kumtumia mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye amezungumza naye kwa habari ya changamoto yako. Unamwahidi nini Mungu?
Mimi namwahidi kama kawaida yangu kwamba nitaendelea kumtumikia Mungu wangu, yani kwa nguvu zote na kwa kasi yote, kwa sababu yeye ndio kaniwezesha kuniondolea hili tatizo, na imani yako mengine zaidi ataendelea kunipangulia na mambo yangu yatakwenda vizuri zaidi. Amen.
Hongera sana na karibu tena WRM.
Amina, nawashukuru sana, asante sana.